Moyo wangu ukiwa na maumivu mengi, huzuni nyingi, najiuliza kwamba kama matendo haya yanakuwa hadharani namna hii, tunaenda wapi? Tutaishije na itakuwaje? Tutegemee nini mbele? Nimejiuliza sana kwamba ikiwa tukio hili limewekwa hadharani, inawezekana yapo matukio mengi ambayo hayawekwi hadharani. Wahusika kama wamekuwa na ujasiri mkubwa namna hii kujiweka hadharani namna hiyo, wakiwa wanafanya upumbavu kama huo ambao sio ni haja ya kuweka tena hadharani, wanajiamini kwa sababu gani? Kuna nguvu gani nyuma yao? Kuna nguvu gani nyuma yao? Alafu sasa cha kujiuliza ni kwamba kama mtoto huyo ambaye mtoto wa miaka 16, huyo mtoto mdogo, binti mdogo ambaye amebakwa na kulawitiwa eti kwa sababu ametembea na mume wa mtu. Sasa huyu mtu ambaye amewatuma watu hao kwamba wakafanye vitu hivi, ana nguvu namna gani mpaka wale watu wawe na ujasiri mkubwa namna hiyo kuchukua video za kipumbavu namna hiyo, video ambayo hata kwenye simu hauwezi kuwa nayo, yani hata kuiona hivi kwa macho huwezi. Wakaona wasiishie tu kuchukua zile video kubaki nazo kwenye simu zao, wazirushe mtandaoni pia. Sasa nimejiuliza sana kwamba hao watu wana nguvu gani nyuma yao, na kama wamefika wakati wa kuweka vitendo na vya kipumbavu namna hiyo mtandaoni wazi hadhara namna hiyo, ni vitendo gani ambavyo wamevifanya chini chini ambavyo havijaweka wazi? Na nimejiuliza hivi, bila shaka huyo mtu aliyewatuma aliwatuma sawa na mioyo yao mibaya ilivyo. Ndio maana nimesema inawezekana kuna matukio mengi mabaya ya namna hiyo ambayo wameshakuwa wazoefu wa kuyafanya, mpaka mhusika alipotafuta ni mtu gani mwenye roho mbaya, ni watu gani wenye roho mbaya wa kuweza kufanya tukio kama hii, akawapata vijana wale. Sasa ni kweli kama alivyosema kwamba anamtuhumu binti huyo kutembea na mume wake, lakini muda mwingine au tunaweza kujiuliza kwa akili tu za kawaida, binti ndo alikuwa na makosa. Ni kweli simtetei, siongei hivyo kwamba namtetea binti ambaye labda pengine kwa sababu ametembea na mume wa mtu, mimi sipo kwenye upande wowote, lakini kinachoniumiza ni ule ukatili uliofanyika kwa yule mtoto, alafu unawekwa hadharani. Wale watu kama wamefika wakati wa kuweka upumbavu ule, upumbavu namna ile hadharani, ni upumbavu ni namna nyingi, ni ukatili wa namna gani, ni unyama wa namna gani, unyama wa namna gani ambao wamefanya walioweka sirini, na wana nguvu gani nyuma yake? Kuna nguvu gani nyuma yake? Kwa sababu mimi nilihisi kwamba watu kama wale wangechukuliwa hatua kubwa sana, yaani hatua kubwa. Nikisema hatua kubwa, kila mtu anaweza kawa na akili yake anavyoweza akajua, lakini wangechukuliwa hatua kubwa sana ili iwe funzo, kwa sababu vitendo kama hivi, ila utakisikia huku, kesho utasikia kule. Mtoto mdogo miaka 3 amelawitiwa, miaka 5, miaka 6, miaka 10, mtoto wa shule za msingi huko imetoka sasa. Inaumiza sana. Nakosa nitumie lugha ya namna gani, lakini inaumiza sana. Vitendo kama hivi vimekuwa vingi kwenye jamii zetu, ni kwa sababu ya usimamizi mbovu. Mfano, binti kama huyo unakuta baadhi ya vitu haviko sawa. Ni kweli hana uwezo, hawezi kujikimu. Na mabinti na wanawake wengi wanaojiuza hawajiuzi kwa sababu wanapenda kujiuza, wanajiuza kwa sababu ya mifumo ilivyo mibaya, mifumo ilivyoharibika. Unakuta pengine amefungua kasaluni kadogo sana, mapato anayotakiwa kulipia hawezi kuyamudu. Kwa kushindwa kuyamudu anafunga ile biashara, anaona basi bora nikafanye biashara ambayo haihitaji leseni wala haihitaji niwe na leseni ya biashara au nilipie mapato TRA. Na kama hiyo haitoshi, vitendo kama hivi vinazidi kuwa vibaya, vinazidi kuenea kwa sababu ya usimamizi mbaya wa sheria zetu. Kama sheria ni msumeno, kwa nini hatujawahi kwenda, kwa nini gerezani au kwa nini hatuoni wakihukumiwa watu kama hao, yani wakipewa hukumu kubwa ambayo haina dhamana, haina rufaa, haina nini, kama ni kufungwa maisha. Hao ndio walikuwa wakufungwa maisha ili iwe funzo. Lakini unapoenda gerezani au unapokuja kuangalia kwamba wanakuwa na kesi za ubakaji ni wale wakina Kajabanani, walala hoi, wale ambao hawana pengine hawajielewi au hawana mfuko, hawana akili ya kutoa chochote, au Upumbavu amefanya fulani, amepewa fulani. Watu kama hawa wangechukuliwa hatua kubwa, yani hatua inayostahili kabisa, upumbavu kama usingeendelea. Sasa mimi nipo hapa kujiuliza kwamba watu kama hawa wameweka wazi video zao za namna hii, ni vitu gani, ni vitendo vingapi vya kipumbavu ambavyo wamefanya mpaka wanakuwa na ujasiri wa kujirekodi, wanakuwa na ujasiri wa kurusha video zao mitandaoni wao kama wao. Ni vitendo gani vya chini chini ambavyo wamefanya vilivyomhakikishia yule aliyewatuma kwamba nikiwatuma watu hawa wataweza kufanya kitu hiki kwa uaminifu mkubwa sana. Ni nguvu gani iko nyuma yao? Ni nguvu gani iko nyuma yao? Uliye kiongozi ambaye pengine umepewa dhamana au dhamana ulionayo ingefaa au na ulitakiwa kushughulikia jambo hilo kwa namna ya haraka sana. Angefanya hivyo mtoto wako ungejisikiaje? Ungeanza kusema tusubiri labda sheria ichukue mkondo wake na nini na hivi na vile na vile. Bila shaka ungekuwepo msukumo na namna ya haraka sana ya kuadhibu watu wale ili wasiendelee tena kufanya vitendo vya kupumbavu namna hiyo. Angefanyiwa mdogo wako, angefanyiwa ndugu yako wa karibu, ungejisikiaje? Basi nasema hivi kama kukuamsha wewe ambaye umepewa dhamana ya kusimamia sheria na kanuni za nchi yetu, hususan ambaye kitengo ulichopo kinaweza kikawa na mamlaka ya kutoa adhabu kwa watuhumiwa wale. Mimi naongea hapa ni binti. Mimi najua kabisa kwamba kwa maisha yangu nayoishi na kwa namna ambavyo Mungu amesaidia, tuhuma kama hiyo siwezi kuwa nayo. Na mtu akitaka kunitungia tuhuma hiyo, basi anakuwa au amejipanga sana, yani au amejipanga sana, lakini tuhuma kama hiyo haiwezi kufiti kwangu. Kwa hiyo siongei hivyo nikiwa natafuta labda na mimi nikija kutuhumiwa nimekutwa na mume wa mtu, labda nijiwekee kinga ili na mimi waweze kuniendo, waweze nini sheria. Hapana. Siongei hivyo kwa sababu labda ni ndugu yangu au kwa sababu labda najiandaa pia kukuta tukio kama hilo na mimi nisaidiwe. Hapana. Naongea kama binadamu, moyo unauma. Binti mdogo, mtoto mdogo, miaka 16 akafanyiwa ukatili ule. Na ukija kuangalia tuhuma hiyo, unaweza ukashangaa sana kwamba mtuhumiwa hakuna hatua ya wazi ambayo mtu lile tendo limewekwa wazi kwa hadharani aliyofanyiwa yule binti yule mtoto, lakini walichofanyiwa watuhumiwa mimi sijajua, lakini kingekuwa wazi, yani ile adhabu ingewekwa wazi, watuhumiwa ujasiri wameupata wapi wa yule mtuma, na ni nguvu gani iliyo nyuma yao inayowapa ujasiri namna hiyo? Ni nguvu gani iliyo nyuma yao inayowapa ujasiri namna hiyo? Moyo wangu nauma. Nisome kwanza maandiko. Nasoma Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, angalia, nimekuweka leo kuwa juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili upate kujenga na kupanda. Angalia, nimekuweka wewe juu ya falme, nimekuweka wewe, nimekupa dhamana. Mimi Mungu amenipa dhamana. Mungu amenipa dhamana hii ili niweze kubomoa, niweze kukemea na kuharibu upumbavu na uovu kama huu, ili nipate kujenga kitu kile ambacho kitakuwa sawa kwa kila mmoja, kitu kile ambacho kila mmoja atajisikia vizuri na ataona vyema kwa uumbaji wa Mungu. Hapa hajaandika maandiko, hajamtaja Sifa, unaweza nawe ukataka. Unajua mambo ya Mungu Bwana ni mtu unataka tu kwamba, yani wewe unajipimia kwamba mimi nataka niwe mwema, ni unajipanga kwamba nikiwa mwema lazima niishi vile Mungu anavyotaka. Jifunze kutenda mema, takeni hukumu na haki, teteni mjane, pateni yatima haki yake, msaidie anayeonewa. Ayubu anasema na dawa ya mtu nisiyemjua na aliichunguza, na kesi, maumivu, mateso ya mtu asiye ndugu yangu, ya mtu nisiyemjua, na aliyachunguza, na aliuliza kwamba jamani, kuna nini hapa? Ni nguvu gani iko nyuma ya waovu hao? Ni nguvu gani iko nyuma ya watu hao mpaka wasichukuliwe hatua kubwa sana ya kuwekwa, yani hatua Sijui labda pengine hatua, sikatai kwamba hatua haijachukuliwa, lakini hata kama hatua imechukuliwa, iwe ni hatua kubwa ambayo iwe wazi na kila mwenye macho aione, kila mwenye macho aijue kwamba waovu wale wamechukuliwa hatua hii na hii na hii, ili waogope. Maandiko yanasema adumuye kutenda dhambi mkemee mbele za wote, ili na wengine waogope. Nimesema hivi, inawezekana vijana hawa mpaka wakawa na ujasiri wa kurusha video hizi hadharani mtandaoni wakiwa wanaongea vile. Inawezekana kuna vitendo vingi viovu ambavyo wanavifanya ambavyo havijawekwa wazi, ambavyo havijawekwa wazi au hawajaviweka mitandaoni, vilivyofanya aliyewatuma au na uhakika kwamba nikiwatuma hawa wataufanya ukatili huu kwa namna ninayoitaka. Inaumiza sana, inaumiza sana. Ni maswali ambayo ukijiuliza, ukifikiria, unajiuliza kwamba tunaenda wapi? Naonaga kwenye mikusanyiko ya RC Makonda wanawake wanaoleta kero za watoto kulawitiwa ni wengi, lakini kama kuna kitu ambacho unalalamika ni kwamba mimi mwanangu amelawitiwa, haja kubwa inatoka bila mpangilio, mwanangu sijui amekuwa kilema, si mwanangu iko hivi, lakini kila ninapoenda napigwa teke, naenda huku, naenda kule, naenda kule, naenda kule, rushwa za kutosha, na nimetoa rushwa, imefika wakati nimefilisika, sielewi nifanye nini, sielewi nifanye nini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mnajiuliza sasa kwamba mbona vitendo hivi vimezidi kuwa vingi, na hivi vinavyozidi kuwa vingi ni vitu ambavyo vinasababisha ghadhabu ya Mungu. Je, kwa vitendo kama hivi, kwa matukio kama haya yanapozidi kuwa mengi, tutalaumu au tunaanza kusema Mungu hatupi mvua, Mungu si kuna kiangazi kimekuwa kingi au mvua imezidi, maporomoko yamezidi, sijui hiki kimezidi, vitu ambavyo havieleweki, laana imezidi, pengine ni vitu ambavyo hali ya hewa zimebadilika namna ambazo hatuelewelewi, vimezidi zidi, si tetemeko limeua watu kule, sijui nini. Hatuwezi kulaumu kwa sababu ni mambo ambayo inashusha ghadhabu ya Mungu. Mungu alisema mambo kama haya yatakuwa sababu ya ghadhabu yake kushuka. Vitu vile vikuu vinashusha ghadhabu ya Mungu: dhuluma na zina. Ni kweli katika maeneo yote hakuna dhambi yenye unafuu, lakini ukiangalia Sodoma na Gomora, kama kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakichukia cha kwanza kabisa ambacho alikuwa anaonya kwa haraka sana, dhuluma na zina, kwa sababu vimeonekana ni kama yani ni mzizi wa vitu vingine. Mtu akishakuwa na moyo na roho ya udhulumaji, akishakuwa na tabia ya udhulumaji, hawezi kumjali mwenzie aliye chini. Uongo unakuwa karibu, kama ni utapeli unakuwa karibu, kama ni kuwa haoni shida kutoa. Maandiko yanasema mtu mwenye tamaa ya mali haoni shida, na ni jambo jepesi sana kutoa uhai wa yule aliye nayo ili apate ile mali. Haoni shida kumuua yule mtu mmiliki wa kile kitu ili apate kile kitu ambacho anakitaka yeye. Sasa tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Nakosa la kusema, lakini viongozi wetu wangesimama kwa namna inavyotakiwa, vituko na matendo kama haya yasingekuwepo, visingekuwepo kabisa. Kwa sababu ukija kuangalia mfano kama mtoto mdogo ambaye inamlazimu pengine anashindwa kutosheka na kile kitu ambacho anakipata, utakuta mama anafanya biashara ndogo ndogo, au pengine ni machinga, napo ni machinga ambaye anakimbizwa kimbizwa, leo yuko hapa, kesho ametolewa naenda kule, kesho yuko kule, au pengine ana kiofisi cha biashara ambacho mapato yenyewe anayolipia kuyamudu ni changamoto. Kwa hiyo mpaka akagawanye kale kakiasi na kukapata, watoto wapate kile kitu ambacho kinachotakiwa. Na ukiangalia ni mtu tu ambaye anaweza kawa na msaada. Mimi nasema hivi, sio kwamba najilinda, yani sio kwamba najiwekea geti, hapana. Mimi hapa nasemaga sije kuwa na mahusiano ya mapenzi na haki sijawahi. Na hakuna mtu, hakuna kijana, hakuna mwanaume ambaye nimewahi kula cha kwake. Yaani hakuna mwanaume ambaye labda tuliwahi kukubaliana au akanionga nikamgeuka, je, nikamgeuka, hayupo. Lakini yote hiyo ni utoshelevu wa kuridhika na kile kitu ambacho nakipata. Nilikuwa tayari kuishi kwa shida, nilikuwa tayari kuvaa socks moja kwa wiki, Nilikuwa naifua kila siku, na mwingine ikiwa mbichi. Lakini wakati huo wakunipa socks walikuwepo, wakunipa lift walikuwepo, kukupa hela ya kula shuleni walikuwepo. Lakini sema nifanyeje upumbavu huu mkubwa, nimkose Mungu? Sasa kuna wengine ambao hiyo elimu ya Mungu hawana, na isitoshe mifumo inabana sana. Achilia mbali sisi ambao miili yetu imekuwa sadaka, unaosema nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu wangu, ni bora niishi kwa shida, niishi kwa ugumu, lakini kuliko kujiingiza kwenye mikataba ya kipumbavu ambayo itaniweka matatani. Ukiangalia watoto wengi wadogo wanalazimika kutembea na watu wazima kwa sababu wamekosa mahitaji ya muhimu kutoka kwa wazazi wao. Mzazi ndio hivyo anapambana, kuna gharama za maisha zilivyo juu sana, gharama za maisha zimekuwa juu sana, vitu viko juu. Kwa hiyo mzazi unakuta na watoto, huyu ampe aka, huyu ampe kale, ampe kale, ampe hii. Kwa hiyo unakuta mtoto kama hivi ambavyo mtoto mdogo miaka 16 anatuhumiwa kutembea na mbaba mtu mzima. Huyo mtoto sio yeye aliyemfuata huyo mbaba, ni mbaba alimfuata mtoto akamtongoza. Na mtoto kwa sababu ya kuona ukubwa wake, pengine labda kuona cheo chake, au kuona nikimkubali huyu 1000 moja, 2000, 50,000, elfu ngapi zitakuwa zinipiti, zitakuwa sizikosi. Basi mtoto akamkubali kama hivyo ambavyo akamkubali, ndio baadaye akaja kumkuta yale. Nasema hivi sio kama najitetea kwa sababu labda mimi najilinda, pengine kuna tuma au unaweza kawepo mimi mtu akunisingizia tuma kama hiyo asahau. Sasa basi tufanye nini ili tutoke hapa? Ushauri wangu kama mtu wa Mungu, viongozi wetu tungeomba msimamie vizuri rasilimali za umma. Simamieni vizuri rasilimali zetu ili tupate wote. Vitendo kama hivi havitakuwepo, kwa sababu mzazi atakapokuwa anapambana amepata chochote, mtoto atakuwa yani mtoto mzazi atakachukua amepambana amepata kitaweza kutosha, kwa sababu vitu vyetu rasilimali tulizonazo zisingekuwa sisi tunaishi hivi Tanzania, tusingekuwa tunaishi hivi. Mzazi amepambana amepata kiasi kidogo. Nadhani nikisema hivi wajasiriamali wanaelewa. Nauli za bajaji si ziko juu, nauli za nini viko juu, gharama za maisha zimepanda, kodi usiseme, tozo si miamala si nini. Yaani unajiuliza kwamba sasa itakuwaje? Ila mimi nachokijua kwamba ikiwa rasilimali za taifa zitasimamiwa vizuri, zikatawanywa vizuri kwa namna inavyotakiwa, wale ambao wanatumia vibaya rasilimali zetu wakachukuliwa hatua ya wazi kabisa, vitu kama hivi havitakuwepo. Kwa sababu unaweza kukuta hata wale vijana waliotumwa, usishangae aliyewatuma aliwapa kiasi kikubwa sana ambacho pengine kiko juu ya mishahara yao au kiko juu ya vipato walivyonavyo. Baada ya kuangalia huku na kule, mbona sisi hatuna hai na basi wanaona kwamba hawaoni shida, kama ambavyo nimesema kwamba aliye na tamaa ya mali haoni shida kutoa uhai wa aliye nayo ile mali ili aipate mali ile. Lakini kitu kingine, viongozi wetu tusaidieni pia kusimamia vizuri sheria za nchi. Kama kweli sheria inakata kote kote, sheria ni msumeno, watu hawa wakikatwa kweli kweli, wakachukuliwa hatua ya wazi, kama ni hukumu kama ni kifungo cha jela miaka yote ambacho hakina rufaa, kikaonekana kabisa kwamba watu wamepata adhabu hii ya wazi. Yani kama ni adhabu, sichagulii kama adhabu, kwa sababu hapo nitaambiwa kwamba nimetoa taarifa za uongo au nimechochea au nataka nijichukulie sheria ya mkononi, yani nitoe adhabu moja kwa moja, nitaambiwa mimi nani mpaka nitoe adhabu. Basi napendekeza kwamba watu hawa wakichukuliwa hatua kubwa ya wazi sawa na upumbavu waliofanya, vitendo kama hivi havitakuwepo tena. Kama sheria ni msumeno, inakata kweli kweli, yani inakata kote, itakuwa vizuri. Lakini sasa kinachotuumiza tunaona kwamba sheria tunaambiwa ni msumeno, lakini ukija kuchunguza vizuri sheria ni kama ni butu. Kuna wakati kuna upande inakuwa mkali, kuna upande kunakuwa butu. Kwa hiyo mtu anakuwa na uhuru wa kuongea chochote, wa kufanya chochote, anakuwa na uhuru wa kumuumiza aliye chini yake, kwa sababu anajua huna cha kunifanya, huna cha kunifanya, sheria zote nimezishika mkononi, au huna cha kunifanya, ukinishtaki popote mimi Pengine na hela za kutoa rushwa, au pengine sheria mimi haiwezi kunikata. Sheria ina watu wa kuwakata, ila mimi sheria haiwezi kunikata kwa sababu anazozijua yeye. Inaumiza sana. Naongea hivi nikiwa na uchungu kwa sababu najua vitendo kama hivi vikiendelea kwenye jamii, kwenye nchi yetu, mimi sitapona. Mungu atakaposhusha ghadhabu yake, mimi sitapona. Kwa hiyo ni heri mimi leo nimetimiza wajibu wangu kama mtu wa Mungu, ili hata kama Mungu anaweza kushusha ghadhabu hiyo, mimi nisiwe miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa na lawama. Ikiwezekana Mungu aninusuru asiniweke miongoni mwa, kwa sababu anasema nikwambiapo mwambie mtu mbaya aache ubaya wake. Usipomwambia ubaya huo, usipomwambia maneno hayo kwamba aache ubaya wake, mtu yule akafa katika uovu ule, akiangamia damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo ni bora mimi ni dawe damu yake mtu huyo isionekane Mungu ameniambia niseme kitu hicho, mimi nikaona shida au nikajihurumia. Nasema hivi nikiwa najua kwamba mimi mwenyewe nimetishiwa katika maeneo mengi. Kuna wakati nitoa clip fulani, sikumbuki ni clip gani, ila kuna comment ambayo mtu alicomment akisema kwamba wewe binti na wewe dawa yako ni ndogo, yani wewe dawa yako, alisema dawa yako ipo jikoni inachemshwa. Alisema dawa yako ni pilipili na chumvi. Na mimi nikamwambia usisahau na tangawizi, wewe hiyo dawa iandae tu vizuri hiyo dawa uiweke sawa sawa. Siku mbili hazikupita baada ya comment ile, yule mtu kwanza inaonekana ananijua ninapoishi, anajua, yani akome tu mtu ambaye amejitungia tu. Kwa sababu kwenye maelezo yake alivyosema pale aliongea mengi, si CSA, si pale wapi, mimi si mengi ambayo akawa ameongea pale. Hazikupita siku mbili, mdogo wangu akiwa anapita, ametoka kanisani, ametoka kazini, aenda nyumbani, alikutana na vijana ambao hakuelewa sura zao na mazingira waliokuwa wamesimama yalikuwa mazingira ambayo unaona kabisa watu hawa wamejipanga kwa jambo baya, mmoja pale, mmoja pale, mwingine pale. Asante kwa msaada wa Mungu akapita, na wakawepo watu wengine ambao wanapita, ikawa ndio nusu yake. Lakini kwa namna ambavyo walikuwa wamejipanga wale vijana, sidhani kama angenusurika. Sasa hiyo tu haitoshi. Ni mimi nikiwa kinachonifanya kwamba niwe na ujasiri kwa Mungu, kwamba ninajua kwamba Mungu wangu aweza kuninusuru, Mungu wangu aweza kunilinda, Mungu wangu aweza kuniepusha na upumbavu kama huo au na baa kama hilo. Lakini kama Mungu hataniokoa, na itoshe kusema kwamba ni heri kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Najiulizaga kwamba kule kwetu kuna tabia za kubeba wasichana, kwa beba mabinti. Kijana akimpenda binti, yani wapo vijana ambao hana muda wa kuchumbia, anambeba binti, anapigwa, na wakijua kwamba yule binti pengine alijitunza, wanachokifanya cha kwanza kabisa wakimbeba yule binti ni kwenda kumkutanisha na yule kijana ambaye wamembeba kwa ajili yake. Kwa hiyo binti yule ajione kwamba sina thamani tena, tayari nimeshaingiliwa, pengine hapa nimepewa na mimba na mambo kadha wa kadha, nimedhalilishwa. Kwa hiyo binti na anafungiwa ndani kama mbuzi, kama mbwa, mpaka siku ambazo anakuwa amezitaka wao, anapigwa, anatibiwa mle mle ndani, analazimishwa chakula na vitu kadha kadha vya kikatili sana. Nilinusurika kidogo sana wakati ambao mdogo wangu tulikuwa tunaendana endana kidogo mwili. Wakati fulani akawa anatoka, sio alikuwa anatoka wapi, anakutana na pikipiki, vijana wamejipanga kabisa, wangemnyanyua pale. Lakini baadaye wakaweza kumtofautisha kwamba huyu sio Sifa, ni mdogo wake. Kwa hiyo pale wangejua kwamba ni Sifa, tayari pale wangefanya ambacho alikuwa amekikusudia. Lakini kwa rehema za Mungu ikawa nimenusurika. Kwa hiyo kwamba Mungu ambaye amenilinda katika mazingira mengi ambayo muda hautoshi kuyasema, najua kwamba Mungu aweza kuniokoa kama alivyosema vijana watatu wakisema, hayo ni maneno ambayo tunajua Mungu, maneno ambayo alisema wanaume watatu, wanaume, sio wanaume suruali, walisema Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa na mkono wako hatuwezi kuisujudia sanamu yako, e mfalme. Lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuinamia sanamu yako. Kwa hiyo na mimi ni maneno hayo nayanukuu kwa wanaume kweli, sio wanaume suruali, kwamba Mungu wangu aweze kuniokoa na ukatili huu na upumbavu kama huo. Lakini pia hata asiponiokoa, ni heri kufa nikiwa napambana, ni heri kufa nikiwa najitetea kuliko kuishi nimepiga magoti, kuliko kuishi nimejikunja. Nimalizie kwa kusoma Isaya sura ya 40 naanzia mstari wa 3. Maandiko yanasema, sikilizeni Ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Kwa kuwa kinywa cha Bwana chanena haya. Kwa kuwa kinywa cha Bwana chanena haya. Ninajua Mungu anaweza kawa sababu, sisi tunaweza tukawa sababu, au mimi najua kwamba naweza nikawa sababu, au pia mimi na wajibu wa kufanyika kuwa sababu ya utukufu wa Mungu kufunuliwa kwa kila mwenye mwili na akauona. Na mimi najua kwamba Mungu anaweza kunitumia mimi, Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote kusababisha utukufu, kusababisha usawa, kusababisha hali ya kujisikia vizuri, kila mmoja kuona vyema kuumbwa na Mungu, kuona vyema kila mtu kwamba asijute kwamba Mungu kwa nini uliniumba, Mungu kwa nini uliumba Tanzania, Mungu kwa nini nilizaliwa. Najua inaweza, Mungu anaweza karuhusu hiyo kupitia mtu, ikiwa mtu huyu anaweza kawa tayari. Hivyo basi mimi naona vyema kwa mtu ambaye natafuta kutengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi hata kama mimi sitakuwepo. Na mimi najua kwamba kwa hivi nilivyoishi, kwa hivi nilivyopambana pambana, hata kama ni kwa uchache, niwe hai au nisiwe hai, historia yangu itakumbukwa, maisha yangu yatakumbukwa. Hivyo ni bora kuishi miaka michache nikiwa nimetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi ambayo ni ya hasara, miaka mingi ambayo unazikwa kumbe ulishakufa kitambo sana. Yaani ulikufa kitambo sana ila unamalizia tu kukuzika. Mimi nakataa. Bora kuishi ukiwa umekufa, bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake, nzuri ama mbaya. Anaheri mtu huyo atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Ole kwako wewe uliye sababu ya watu kulia, uliye sababu ya watu kuumia, uliyepata dhamana ya kusimamia haki na umeshindwa kusimamia haki hiyo. Una ole kubwa sana, kwa sababu Bwana mhukumu wa kweli, mhukumu haki, yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Amemharibia mwanangu ndoto zake.
Pole sana.
Mwanangu ni wa kike, mimi sijui hatima yake itakuwaje. Namwomba Mungu amsaidie. Kamfundisha vitendo, bado mdogo sana mwanangu.
Pole sana.
Yaani hata kama alikuwa na ndoto za kuwa daktari, za kuwa mwalimu, sidhani kama zitatekelezeka tena. Kinachoniuma, mume wangu hana uwezo, yuko ndani kalala, yupo kitandani, mwenyewe naumwa na matatizo ya moyo, siwezi kufanya.